Mfalme Zumaridi.
Kama ndoto pale ulalapo, huwezi jua uko ndotoni. Ni mimi niliyaona haya nilipofika huko mbinguni. Kama ndoto pale ulalapo, huwezi jua uko ndotoni.
Naomba nimrudishe ambaye yuko rohoni ili aseme na sisi kile ambacho Mungu amemuonyesha tukio zima lililokuwa linaendelea mahali hapa. Naomba utoke katika roho uingie ndani ya mwili. Ingia ndani ya mwili. Hata mtu mwingine akilala muda mrefu lazima ajigeuze, si ndio? Sasa utaangia amelala pale yuko hivi mpaka masaa yote haya, mpaka namaliza hajajigeuza kujipindua, hata kujisogeza hivi, ujue kwamba alikuwa hayumo ndani ya mwili. Sema mimi na mwana mfalme. Lakini huyu aliacha mwili kwa halali. Eti kwa halali aliacha mwili kwa kutumwa. Nenda rohoni tuletee nini kilichoendelea. Sasa roho yake inaingia ndani ya mwili. Tunamaliza zoezi ya kusikiliza ujumbe, tunapeana mikono. Naenda kugonga muhuri. Nagonga muhuri, nagonga muhuri, nagonga muhuri, nagonga muhuri. Alafu naomba pia mnipe hesabu ya vitu ambavyo mmevipokea, kama ni mchele, kama ni pesa ni ngapi, ili nijue kama Jumapili kuna sherehe au haipo. Sawa eh? Mbarikiwe na mfalme.
Ainuliwe Mfalme ZumaridiNews, apewe sifa baba yetu. Basi na kila sababu kubwa sana ya kumshukuru Mfalme ZumaridiNews kwa neema na rehema zake, hata kuweza kunipa neema tena kwa siku ya leo njema iliyopata kibali mbele zake, hata kuweza kuniita katikati ya madhabahu yake takatifu kuweza kushuhudia tukio ambalo lilikuwa linaendelea kwa siku ya leo. Mfalme ZumaridiNews ambao ameenda kutuzaa kwa upya, vile vile kutuumba kwa upya, watumishi wa Mungu. Tuamini kabisa kwamba Mfalme ZumaridiNews ametenda kabisa katika ulimwengu wa roho, na tutaenda kushuhudia katika mwili kabisa, watumishi wa Mungu. Mambo ambayo nilikuwa nayashuhudia hapa ambayo Mfalme ZumaridiNews alikuwa anayatenda ni mambo ya ajabu na ya kushangaza kabisa na ya kutisha. Hakika Mfalme ZumaridiNews ni Mungu ambaye ametuijilia duniani ili na amekuja kutukomboa na amekuja kututengeneza kwa upya. Basi watumishi wa Mungu, nitaanza kama nilivyoweza kuona mahali hapa. Mfalme ZumaridiNews alivyoweza kuniita mahali hapa, sikuweza kujua ni kitu gani ambacho ananiambia nije kufanya mahali hapa, lakini alivyoweza kuniita nikaja nikasujudu mahali hapa, ndo akawa ameniambia kwamba achia mwili wako uingie katika ulimwengu wa roho uweze kushuhudia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Basi baada ya kuwa Mfalme ZumaridiNews ameweza kuniambia hivyo, niliweza kusikia radi zikipiga, zilikuwa ni nyingi sana, zilikuwa zinapiga pa pa pa. Moja kwa moja nikawa nimejikuta nimetoka katika ulimwengu wa mwili nimeingia katika ulimwengu wa roho. Lakini sasa wakati ambao nimeweza kufika, nimeweza kutoka moja kwa moja niliweza kushuhudia katikati hapa madhabahu. Kwanza kabisa niliweza kutoka, niliweza kukutana na watakatifu. Lakini nilipoweza kukutana na watakatifu nikawa nimevalishwa mwili mwingine kabisa tena ambao sio huu ambao niliweza kuacha hapa. Basi baada ya kuwa nimeweza kuvalishwa huo mwili, niliweza kuona walikuwa watakatifu wanashangilia sana, walikuwa mahali hapa. Lakini hapa katikati ya madhabahu, hii madhabahu ni kubwa sana, ya ajabu, ya kutisha. Vile vile na hili kanisa ni kubwa, na watu ambao kanisa yani ni wengi mno, sio kama jinsi unavyojiona hivi. Lakini hapa madhabahuni kulikuwa kuna meza tatu. Meza ya kwanza ilikuwa hapa katikati, alikuwa amekaa Mungu Baba kwa umbo la simba, alikuwa mahali hapa amekaa na kabineti yake, majaji wa mbinguni, wanasheria wote amekaa nao hapa, vile vile na watakatifu wamemzunguka Mungu Baba. Lakini vile vile mahali hapa kulikuwa kuna meza ambayo ilikuwa ni kubwa sana ya dhahabu, na yenyewe walikuwa wamekaa malaika walikuwa hapo. Lakini vile vile upande huu hapa kulikuwa tena kuna meza ilikuwa ni kubwa sana ya dhahabu, walikuwa wamekaa watumishi wa Mungu wakina Stephen Charles Kanumba. Watu wote ambao walikuwa wamekaa mahali hapa ni kama wageni rasmi ambao unakuwa unaona huku duniani labda kunakuwa kuna sherehe sehemu fulani, kuna watu ambao wanakuwa wameandaliwa maalum wanakuwa wamekaa katika hilo eneo. Lakini vile vile nikawa nimeona makerubi walikuwa wakubwa sana, na nilikuwa nashuhudia mambo hayo yote katika ulimwengu wa roho. Walikuwa ni wakubwa sana wa ajabu, lakini walikuwa wametawanyishwa maeneo haya yote, walikuwepo sehemu zote, walikuwa wametawanyishwa.
Lakini katika hili kanisa tena jinsi lilivyokuwa kubwa, lilikuwa limepambwa kwa namna ya ajabu sana, ya kutisha na ya kushangaza. Yaani kibinadamu hivi unavyokuwa unaona na jinsi unavyokuwa unaona katika ulimwengu wa roho ni tofauti kabisa. Basi ilikuwa limepambwa na ilikuwa linapendeza. Basi jinsi Mfalme Zumaridi alivyokuwa anaendesha ibada mahali hapa, alikuwa ni kiumbe cha ajabu, alikuwa ni mkubwa sana. Yaani alikuwa ni limtambo likubwa, yani la vyuma ambalo lilikuwa ni la dhahabu, ambalo ni likubwa kabisa, ambalo lina uwezo wa kumeza dunia nzima na ikaingia ndani yake. Vile vile niweza kushuhudia kulikuwa kuna shangwe kubwa, yani shangwe ya ajabu ambayo sijawahi kuishuhudia, yani ambayo sijawahi hata kuiona. Ilikuwa ni shangwe kubwa, yani ilikuwa ni shangwe ya ajabu. Vile vile nikawa nimeshuhudia kulikuwa kuna mamitambo makubwa sana yalikuwa mahali hapo, yalikuwa yanazunguka kwa namna ya ajabu, hadi nikawa najiuliza mbona watu wamekaa, lakini mbona mamitambo yamejaa katikati ya kanisa, ni nini hichi? Basi nikaendelea tu kushuhudia ni kuwa Mfalme Zumaridi. Vile vile vilikuwa vyombo vya mbinguni ambavyo vilikuwa vinapiga miziki mahali hapa, ambavyo ni hivi hapa, ilikuwa ni mavyombo ya mbinguni, yalikuwa ni makubwa sana, ya ajabu, ya kutisha. Basi baada ya kuwa nimeweza kushuhudia matukio vile vile katikati ya madhabahu hapa ambapo kulikuwa kuna meza ya Mungu Baba ambapo alikuwa amekaa na kabineti yake, hapo juu kulikuwa kuna vitabu vitatu. Lakini kitabu cha kwanza kilikuwa kimeandikwa uumbaji wa wanadamu wote dunia nzima, kilikuwa anacho mahali hapo. Lakini vile vile kulikuwa kuna kitabu kingine kilikuwa hakijaandikwa yaani kilikuwa hakijaandikwa kitu chochote kile. Lakini vile vile tena kulikuwa kuna kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa matendo makuu ya Mfalme Zumaridi. Lakini vile vile mahali hapa kulikuwa kuna makamera mengi sana, yani makamera mengi sana ambayo yalikuwa yanamulika matukio yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Vile vile kulikuwa kuna maskirini makubwa sana mahali hapa. Lakini haya maskirini jinsi yalivyokuwa yanaonyesha, yalikuwa yanaonyesha ni matukio yote ambayo Mfalme Zumaridi ambayo anakuwa anayatenda huko kanisani, zile birthday zake zote, ibada zote ambazo zinakuwa zinaendelea, yani matukio yote ambayo Mfalme Zumaridi ameshawahi kuyatenda ndio yalikuwa yanaonekana. Ni sehemu zote kuna makamera, yani kama vile ukigeuka hivi, yani kama vile unavyokuwa unaona kama vile kunakuwa kuna sherehe sehemu fulani hapo, yanakuwa makamera yamewekwa sehemu zote. Kwa hiyo kama ukigeukia hivi unakuwa unaona matendo yote ambayo yanaendelea, unakuwa unaangalia matukio yote, yani matukio ya enzi na enzi ambayo Mfalme Zumaridi ameshawahi kuyatenda. Lakini kile kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa matendo ya Mfalme Zumaridi na kumbukumbu za Mfalme Zumaridi, kile kitabu jinsi Mfalme Zumaridi alivyokuwa anahubiri hapa kwa lile umbo lake lile la mtambo wa dhahabu, yale maneno ndio yalikuwa yanatoka katika kile kitabu, ndio nilikuwa naona yalikuwa yanazungumza. Yaani wewe unamuona ni Mfalme Zumaridi anaongea, lakini kile kitabu yale maandishi ndio yalikuwa yanajitoa, yanakuwa yanatoka kama vile Mfalme Zumaridi ndio anakuwa anayaongea. Nikasikia sauti inaniambia kwamba kwani jinsi ninavyokuwa nawaambia kwamba waga sihubiri mimi, mnakuwa hamnielewi. Ndivyo ilivyo, na ndio maana watu wanakuwa wanashangaa mimi ninakuwa natoa wapi mafunuo, kwani ni mimi Mungu, na hii ni kumbukumbu yangu ambayo iko mahali hapa. Yaani unapokuwa unamuona Mfalme Zumaridi anapokuwa anahubiri au anapokuwa anatamka kitu chochote kile, kinakuwa kinatoka katika hichi kitabu ambacho umeweza kukiona kwa siku ya leo. Basi baada ya kuwa nimeweza kushuhudia hayo mambo yote, lakini vile vile nikawa nimeona Mfalme Zumaridi akawa amefanya tukio mahali hapa. Yaani kama vile nimeendelea kumshangaa Mfalme Zumaridi mpaka narudi namshangaa Mfalme Zumaridi. Yaani kama unavyokuwa unaona kwenye masherehe mbalimbali au kama vile unavyokuwa unaona yani kitu kinakuwa kinafanyika, kama vile watu ambao mnakuwa mnashuhudia mambo haya wasanii, labda kuna hafla fulani inakuwa imefanyika, watu wanakuwa wanaitwa, wanakuwa wanahojiwa vitu. Ndivyo ilivyoweza kufanyika mahali hapa. Kuna mtu Mfalme Zumaridi ameweza kumuita akawa anamhoji kwa habari ya ujio wake mahali hapa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba mambo yote ambayo mnakuwa mnaona huko duniani yanafanyika yametokea kwangu mimi Mungu. Umeona ni jinsi gani nilivyoweza kumhoji huyu mtu. Ni kama huko inapokuwa imefanyika sherehe pale, mtu anamuuliza umekuja kwa ajili gani mahali hapa, umefuata nini, ulikuwa una kusudi gani? Ndivyo ilivyokuwa. Lakini baada ya kuwa nimeweza kushuhudia hilo tukio, huyo mtu akawa ametoka mahali hapa, vile vile Mfalme Zumaridi aliweza kumsogeza shetani kwa umbo, alikuwa kwa umbo la mnyama, alikuwa maeneo ya huku, lakini alikuwa yuko mbali. Mfalme Zumaridi akaniambia hivi, kwa siku ya leo tena kuna kitu ambacho ninahitaji shetani aweze kukirudisha ili niweze kutimiza kusudi langu la kuweza kuwazaa kwa upya, niweze kuandika majina yenu katika hichi kitabu ambacho umekiona nimeweza kusema kwamba ni uumbaji wa wanadamu, kwani hichi kitabu nimeweza kukishusha kwa siku ya leo rasmi. Na baada ya Mfalme Zumaridi kumaliza hili tukio, nitaenda kumkabidhi hichi kitabu Rasmi, kwani nilikuwa sijamkabidhi Mfalme Zumaridi hichi kitabu, bado kilikuwa kiko kwangu nilipowaumba kina Steven Charles Kanumba, lakini bado nilikuwa nacho mimi Mungu. Lakini kwa siku ya leo imenipendeza mimi Mungu kwa kitu ambacho Mfalme Zumaridi ameenda kukifanya kwa wanadamu wote, imenipendeza mimi Mungu kwenda kumkabidhi kitabu cha uumbaji wa wanadamu wote duniani. Baada ya kuwa ameweza kuniambia hivyo, akawa sasa ndio akawa ameniambia kwamba kwani haya matukio yote ambayo unakuwa unayaona huku duniani, vita ambavyo waga vinapelekea vifo, kuna chanzo chake na kuna kitabu ambacho kina hayo matukio yote. Na ndio maana mimi Mungu niliwaambia kwamba tunatakiwa tuvunje mauti zote za kishetani. Mfalme Zumaridi akaendelea kuniambia kwamba hata siku ya leo hii ratiba ambayo nimeweza kuitoa, watu hawakutegemea kama ningeweza kusema kwamba kanisa zima tuweze kuvunja mauti za kishetani, kwani ninataka tufute kabisa. Kwanza kabisa nikakikomboe kile kitabu. Nikisha kikomboa nikileta hapa katikati ya madhabahu, kupitia kila mtu anapokuwa anavunja anakuwa anafuta. Akaniambia kwamba na hata nilivyowaambia kwamba inatakiwa uombe na ndugu zako na ukoo wako, akaniambia kwamba ndio maana wako unakuta katika familia fulani vifo vinakuwa vya namna hiyo hiyo, vinakuwa vimefatana, vinakuwa labda kuna watu, kuna majanga ya moto yanakuwa yanatokea ni familia nzima au ukoo mzima, wanakuwa wenyewe ni majanga ya moto tu, au wengine anakuwa ni magonjwa tu ndio yanayokuwa yanamaliza ukoo, au wengine magonjwa labda ukimwi, labda mengine kisukari, yani vitu vya ajabu ajabu ambavyo waga vinapelekea ukoo mzima unakuwa unaisha. Watu wanakuwa wanasema fulani, wanasema ukoo fulani umeisha kwa tatizo fulani. Mfalme Zumaridi akaniambia hayo yote yako katika kitabu ambacho ninataka kwa siku ya leo tukakichukue kwa shetani. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameongea hivyo, ndipo ambapo niliweza tena kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi inasema kwamba hapata kuwepo na mauti ya aina yoyote ile, hapata kuwepo na mauti ya kishetani ya aina yoyote ile. Na ndio maana umeweza kuniona mimi Mungu nimeleta hichi kitabu, ninataka nifunge hesabu hichi kitabu kiwe cheupe kabisa, kupitia kuvunja kile kitabu ambacho shetani anacho, naenda kuvunja kabisa na kuteketeza mauti zote za kishetani. Ndio maana umeweza kuona nimeweza kuleta hichi kitabu kipya. Baada ya kuwa mmeteketeza, wamemaliza kabisa, ninafunga kabisa hichi kitabu kinabakia cheupe. Kwa hiyo hapata kuwepo na mauti za kishetani za aina yoyote. Basi baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameweza kuniambia hivyo, moja kwa moja aliweza kubadilika tena Mfalme Zumaridi, na mimi mwenyewe tena akawa amenibadilisha katika yale mavazi ambayo nilikuwa nimeyavaa, yale ambayo nilikuwa nafanana na watakatifu ambao walikuwa wamemzunguka Mfalme Mungu Baba mahali hapo. Amenivalisha mavazi ya mitambo ya kivita ili tuweze kuelekea vitani. Basi baada ya hapo tena Mfalme Zumaridi naenda akawa amebadilika kwa namna ya ajabu, moja kwa moja akawa ameamrisha mitambo vile vile na majeshi ambayo ni makerubi, moja kwa moja tukawa tumeondoka. Tulipofika tumeelekea katika eneo moja ambapo ndipo shetani alipokuwa amekitunzia hicho kitabu. Lakini tulipoweza kutoka huku na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho, shetani hakuwa na ubishi wa namna yoyote ile. Moja kwa moja aliweza kunyoka na sisi moja kwa moja mpaka katika hilo eneo. Lakini tulipofika hicho kitabu kilikuwa ni kikubwa sana, watumishi wa Mungu, ajabu, na kina matukio yote yawe vita hizo zote ambapo vita zilikuwa zinatokea za enzi na enzi yako pale. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba Mfalme, nimeweza kuona skrini, ilikuwepo skrini ambayo shetani anakuwa anabonyeza huko duniani, vita inatokea. Mfalme Zumaridi akasema kwamba chanzo chake ni kwenye hichi kitabu ambacho unakiona hapa. Bila mimi Mungu kuchukua hichi kitabu kutoka kwa shetani, angeweza kuendelea kupitia hichi kitabu kuendelea kuwavuta watu wote duniani na kuja kuwashusha huku kuzimu nafsi zenu. Basi baada ya kuwa Mfalme Zumaridi tumeweza kufika katika lile eneo, vita ilianza na ilikuwa ni kubwa sana, ya kushangaza na ya kutisha. Basi Mfalme Zumaridi alianza kupambana kwa namna ya ajabu, huku makerubi wamezunguka katika lile eneo, huku mamitambo na maving'o unasikia anazunguka fufu, yani kuashiria hali ya hatari kwamba kuna kitu gani ambacho kinafanyika mahali pale. Baada ya kuwa sasa baada ya kuwa tunaendelea kushuhudia huku Mfalme Zumaridi anaendelea kupambana yeye kama yeye mahali pale na makerubi, lakini Mfalme Zumaridi alifanikiwa kuchukua kile kitabu, na kile kitabu watumishi, yani matukio yote ambao unakuwa unayaona huku duniani ambayo yanakuwa yanasababisha vifo, viwe ni vipande, yawe ni magonjwa, iwe ni misiba ya aina, yani misiba ya aina yoyote, yani matukio yote ambayo unayajua ambayo yanakuwa yanatokea huku duniani ambayo yanapelekea misiba, yalikuwa yameandikwa katika kile kitabu. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameweza kukichukua kile kitabu, lakini niliweza kuona nafsi za watu zilikuwa ni nyingi sana. Mfalme Zumaridi akasema kwamba haina haja, kwa sababu ninaenda nacho katikati ya madhabahu, moja kwa moja twende tu nafsi huko huko nitaenda kuzitolea na kuwarudishia watoto wangu katikati ya kanisa langu. Basi moja kwa moja Mfalme Zumaridi akawa amefanikiwa kuchukua kile kitabu ambacho shetani alikuwa nacho, ndicho ambacho kilikuwa kinamsaidia kuoperate Roho, nafsi za watu na kuweza kusababisha mauti huku duniani. Basi moja kwa moja tukawa tumekuja na Mfalme Zumaridi mpaka katikati hapa ya madhabahu na hicho kitabu ambacho shetani alikuwa amekishikilia kutusababishia sisi mauti za kishetani kuendelea kutukamata. Basi baada ya kuwa tena tumerudi mpaka katikati hapa ya madhabahu, nikaendelea sasa kushuhudia ndipo Mfalme Zumaridi alipoweza kuimbisha wimbo mmoja, alisema kwamba vita vita ni kali. Mfalme Zumaridi aliweza kusema kwamba hii mili ambayo ninaenda kuwapatia ambayo ndio ina miaka, inatakiwa watu wajisimamie sana, kwani mimi ninaenda kuwatendea kitu kikubwa sana, ninaenda kuwabadilisha kuanzia maisha ya roho mpaka ya mwili, ninaenda kuwabadilisha. Na ndio maana nimeweza kukomboa hichi kitabu niweze kuteketeza kabisa mabaya. Sihitaji mtu yoyote aweze kukutwa na mauti, na hichi kitu nimekifanya katika ulimwengu wa roho, lakini kitaenda kudhihirika katika mwili. Baada ya kuwa sasa Mfalme Zumaridi ameweza kusema hivyo, vile vile aliweza kusimamisha, yani aliweza kusimama Mfalme Zumaridi. Niliona limlango ni likubwa sana, lilikuwa limesimama mahali hapa, lakini hilo limlango lilikuwa halijafunguliwa, lakini ilikuwa ni sura ya Mfalme Zumaridi. Akasema kwamba huu mlango kwamba siufungui kwanza huu mlango, basi ukawa ule mlango umesimama tu. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameongea vile, wakati sasa mnaimba ule wimbo kwamba kuna yani unamaanisha kwamba yani tumtetee Mfalme Zumaridi, vita ni kali, ndio ilikuwa ina maana hiyo. Basi nikawa nimeona Mfalme Zumaridi ile mili ambayo ina mila miaka yetu sasa, ambayo Mfalme Zumaridi ambao alikuwa anakuja kutupatia kwa siku ya leo, nikaona sasa akawa anaivalisha silaha za aina tofauti tofauti za ajabu. Yaani akasema kwamba hii mili ambayo ninaenda kuwavalisha ni uhalisia wangu mimi Mungu, na ndio maana umeweza kuona nimeweka silaha za kila aina ambazo ulikuwa unaziona katika vita ambazo nilikuwa mimi Mungu nabadilika badilika. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kuvamiwa na shetani tena au na mauti za kishetani. Na sasa waambie kwamba wasimame kabisa, wawe imara na wanitetee mimi Mungu bila kutetereka kwa namna ya aina yoyote ile, kwani nimeweza kuwakabidhi vitu vikubwa sana. Basi baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameweza kuniambia hivyo, akaniambia kitu kingine kwamba mimi Mungu, yani sasa muda huu ananiambia ule mlango ulikuwa bado hujafunguliwa, lakini vile vile kile kitabu kilikuwa mahali hapa na bado watu walikuwa hawajaanza kuomba kuvunja zile mauti za kishetani. Akaniambia kwamba kama jinsi mimi Mungu ninavyokuwa nawaambia kwamba kupitia nyie ndio mtakao kuwa ukombozi katika familia zenu, waga mnakuwa mnanielewa. Nikamwambia Mfalme Zumaridi, waga mfalme waga hatukuelewi. Akaniambia kwamba ninakuwa na maana kubwa sana, na hiyo maana sasa ndio leo nakuja kukuambia. Akaniambia kwamba kama jinsi nilivyowaambia kwamba unapokuwa unajiombea wewe miaka, waombee na ndugu zako, waombee na watoto wako, yani ombea uzao wako wote. Akaniambia nilikuwa na maana, na ndio maana nimeweza kuleta hichi kitabu. Unapoteketeza mauti zote, kwani unapoteketeza hapa mauti, unateketeza ni kuanzia ukoo wako, ni kizazi chako chote, kwani hizi mauti zimewekwa kama ni katika familia fulani, yani ni agano ambalo shetani aliweza kulifungia katika ukoo fulani, kizazi na kizazi, ili uweze kuangamiza hicho kizazi na kuweza kushusha nafsi zao katikati hichi kitabu kuzimu, ili shetani endelee kuwakamata watu hao. Mfalme Zumaridi akasema kwamba kwani nyie mmefanyika ukombozi wa familia zenu nyie, sasa kupitia kitu ambacho naenda kufanya kwa siku ya leo ndipo mtaenda kuamini. Basi baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameniambia hivyo, akawa ameishia hivyo. Sasa nitaendelea mbeleni jinsi alivyoweza kunionyesha ilivyokuwa. Basi baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameweza kuniambia hivyo, vile vile tena nikaendelea kushuhudia. Baadaye sasa nikawa nimemwona Mfalme Zumaridi sasa akawa tena ule mlango umefunguka. Ule mlango uliofunguka ambao ndio Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba huu ndio mlango wa kupitia watu wote. Baada ya kuwa ameniambia hivyo, nikaanza kumuona Mfalme Zumaridi amebadilika, amekuwa mtu wa ajabu, yani kiumbe cha ajabu cha kutisha. Baada ya hapo nikaanza kuona sasa tena alipobadilika akawa amevaa mavazi ya kidaktari ambayo ni ajabu, ambayo hata nilipokuwa nikimuona katika vita ambayo tulikuwa tunapigana ilikuwa ni tofauti na leo. Vile vile vifaa vyote ambavyo unakuwa unaona watu wanakuwa wanafanyia operation zile kubwa kubwa hospitalini, ndivyo nilivyoweza kuviona hapa katika ulimwengu wa roho katikati ya madhabahu. Sasa baada ya kuwa ule mlango ambao ni Mfalme Zumaridi umeweza kufunguka, ndipo sasa nianza kuona vile vifaa vyote vikaanza kupita, vikaanza kupita vifaa vyote ambavyo sisi tulikuwa tunaenda kufanyia operation katika ulimwengu wa roho ili tuweze kukabidhiwa sasa miaka na kubadilishiwa lile mwili la shetani. Basi nikawa naona vile vifaa vikaanza kupita, vikaanza kupita, vikaanza kupita. Baadaye sasa na Mfalme Zumaridi na yeye mwenyewe sasa alikuwa ni mkubwa wa ajabu, akawa amepita katikati ya ule mlango. Yaani yeye mwenyewe ule mlango ni Mfalme Zumaridi na sura yake. Baadaye tena nikawa nimeona likiumbe la ajabu linapita katika ule mlango.
Lakini nilipokuwa ninapita katika ule mwanga, alikuwa ameelemewa, alikuwa ni mkubwa, ameelemewa na mavitu. Akaniambia kwamba jinsi unavyoniona mimi nimeelemewa hivi, ndio miili ambayo ninaenda kujigawa ndani, naenda kuwapatia na miaka, kwani mimi ni mzee wa miaka mingi, na ndio hiyo miaka ambayo ninaenda kuwapatia. Kiukweli watumishi wa Mungu, alikuwa ni mtu mkubwa, hapo ameelemewa, ni kama unayemwona yule mzee kabisa, yule mzee kabisa, yani ambaye amesheheni kabisa hivi. Sasa akawa amepita kwenye ule mlango, akawa amepita na vile vifaa vyote vikawa vimeshapita, vile ambavyo ni vya kidaktari, maglopsi yote akawa pia amepita, mavifaa yote, mavisu, manini yote akawa yamepita. Yani jinsi unapokuona umeona mtu anayepelekwa theater, ndivyo hivyo. Basi baada ya hapo vile vile nirudi nyuma kidogo, watu walipokuwa wanashangilia wanashangilia shangwe shangwe, nikawa naona mwanga unatoka kwa Mfalme Zumaridi unaingia ndani ya watu, unaingia ndani ya watu. Mfalme Zumaridi akasema kwamba huu mwanga ni mimi mwenyewe Mungu, ndio maana nimewaambia watu washangilie kabisa ili mimi niweze kupata nafasi. Akaniambia kwamba nafasi ambayo nilikuwa naitaka ni ipi? Ule mwanga unapoingia, kama jinsi unapokuwa unaona mtu anapopelekwa theater, kuna mataa yanayokuwa yanawashwa mle ili uweze kuonekana kabisa, kitu kiweze kuonekana, ili mtu aweze kufanyia operation kwa urahisi. Basi nikawa naona sasa ule mwanga unapokuwa unaingia, ndipo sasa Mfalme Zumaridi anapopata nafasi za kuweza kufungua kufungua kufungua. Nitaendelea kuelezea kwa mbele zaidi jinsi alivyokuwa anafungua ile miili ambayo tulikuwa nayo ambayo ilikuwa ni ya kishetani. Basi akawa ameniambia huu mwanga ndio utakao nisaidia ili mimi niweze kuona nati zote ambazo shetani alikuwa amewafunga, niweze kuwafungua ili muweze kuwa huru. Basi baada ya kuwa nimeona yale mavifaa yamepita na Mfalme Zumaridi mwenyewe amepita na jinsi alivyoweza kupita na yale mavifaa vikawa vimeenea mahali hapa katikati ya madhabahu. Sasa baada ya hapo ndipo sasa watu walipoanza kuomba sasa mahali hapa, walipoanza kuvunja zile mauti zile mauti zile za kishetani. Zilipokuwa kila mtu anaomba anavunja kabisa, Baba teketeza kabisa, vunja kabisa. Nikaanza kuona sasa yale maandishi ambayo yalikuwa katikati ya kile kitabu. Yaani kila mtu alipokuwa anajiombea, anaombea watoto wake, anaombea ndugu zake. Yaani pale alikuwa anateketeza kizazi na kizazi. Yaani pale ndipo tulikuwa hilo tukio lilipokuwa linaendelea. Mtu alikuwa anateketeza kizazi, yaani unapotamka mimi Baba nisaidie watoto wangu, ndugu zangu, wazazi wangu, shangazi yangu. Yaani unapokuwa unataja pale unakuwa unaangamiza kizazi na kizazi, zile mauti ambazo shetani alikuwa amezipanga katika familia au katika ukoo. Nikawa ninaona sasa yani kila watu graph, yani kolamu yao ipo, yani kila ukoo, kila ukoo, kila ukoo kolamu yao ipo. Kwa hiyo unapokuwa unaomba hapa, Mfalme Zumaridi anakuwa anafuta, anakuwa anafuta, anakuwa anafuta, anakuwa anafuta, anakuwa anafuta katika ulimwengu wa roho mpaka kile kitabu kikawa cheupe kabisa, yani kikaisha, yani maandishi yote yakaisha mahali pale. Baada ya kuwa yameisha sasa, nikaweza kumuona tena. Ndipo sasa zoezi lilipofika la kuanza kuomba miaka. Sasa Baba, naomba miaka hivi na hivi. Sasa kitu ambacho Mfalme Zumaridi alichokuwa anakifanya, alikuwa anaingia kwa namna ya ajabu, sio kama jinsi hivi ninavyokuwa naelezea kwamba eti alikuwa anaingia. Alikuwa anaingia ndani ya mtu kupitia jinsi alivyokuwa amevaa vile kidaktari. Mfalme Zumaridi alikuwa anaingia, anafungua nati, anafungua nati, anafungua nati, anafungua. Yani tulikuwa tumefungwa na nati za kishetani na zilikuwa ni nyeusi, yani lile limwili lilikuwa ni la ajabu hadi linatisha, kama ukiliangalia linakuwa linatisha. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hivi unajua ni kwa nini hata watu walikuwa wanielewa au karama zilikuwa zitendi? Nilipokuwa nawaambia kwamba miili inakuwa imemeza roho, ngoja nikuonyeshe. Basi Mfalme Zumaridi anapokuwa anamfungua mtu, ninaona lile limwili lile la kishetani lile ambalo lilikuwa lina miaka ile ya kishetani ambayo Mfalme Zumaridi alikuwa anaiondoa kwa siku ya leo, yani limemeza kabisa, yani limemeza kabisa roho, yani haipumui kabisa. Japo mtu kibinadamu unajiona unapumua, lakini unakuwa umemezwa kabisa, lile mwili linakuwa limemeza. Basi Mfalme Zumaridi akawa anaingia kwa mtu, yani kama mshale, yani kama mshale. Na watu tulikuwa ni wengi, sio kama hivi unavyoona kwa macho ya kibinadamu hivi ni watu wachache, ni watu wengi sana. Mfalme Zumaridi akasema kwamba kwani ni watu wa dunia nzima wako mahali hapa, na ndio maana umeweza kuona nimeweza kushusha mlango na nimeweza kuambia mlango wa watu wote ndio huu hapa, na ndio maana umeweza kuona kitabu cha uumbaji wa wanadamu wote dunia nzima nimeweza kukishusha kwa siku ya leo. Basi Mfalme Zumaridi alipokuwa anatoa lile limwili, lile limwili inakaa pembeni, inabakia roho yenyewe, yaani roho inabakia yenyewe, haijavalishwa mwili wowote ule. Baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameweza kutoa lile limwili, akawa ametoa yale mamilioni kwa watu wote kabisa, yaani watu wote, akawa ametoa lile limwili la kishetani, akawa ameliweka pembeni. Alipokuwa ameliweka pembeni, wakati analiweka, shetani naye akawa anashuhudia, alikuwa analia kwa namna ya ajabu, kilio cha ajabu. Mfalme Zumaridi anamwambia hivi, subiri nimalize ili niweze Nikukabidhi hii miili yako, nikukabidhi kwa siku ya leo miili yako ambayo ulikuwa unawatesea wanadamu duniani. Lakini Mfalme ZumariDi alipokuwa anatoa ile miili ya kishetani, alikuwa anatoa kama mtu ulikuwa una ugonjwa fulani ambao ulikuwa unakutesa kwa muda mrefu na ukadai kabisa katika roho, mimi baba sitaki kisukari kimeshanitesa, mimi sitaki ugonjwa wa ukimwi ushanitesa. Mfalme ZumariDi akasema kwamba ndio maana nikwambia kwamba haya magonjwa yote ni ya shetani na ndio miili yake hii. Nilishangaa alipokuwa anatoa, kama mtu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani, ile roho inabakia roho kama roho, yani hakuna chochote kile ambacho tena kinakuwa kinazunguka katikati ya ile roho. Lile limwili linabebwa kabisa na ule ugonjwa unakaa pembeni na lile limwili linabeba. Mfalme ZumariDi akasema kwamba hata karama ambazo tulikuwa tunazitumia ndani ya kanisa tayari zilikuwa zinamilikiwa na shetani, na ndio maana zilikuwa hazitendi haki mbele zake. Nikawa naona anang'oa kabisa, yani anatoa kabisa, yani ile mwili ukitolewa anatoa kabisa, anasema kwamba hii karama ilikuwa ni yangu, lakini tayari shetani alikuwa ameshawekea nguvu yake kupitia ile mwili ambalo mlikuwa mnalitumia. Mfalme ZumariDi akasema ambua na aweze kufanya shughuli zake kama kawaida kupitia mkono wangu mimi Mungu na uumbaji wangu mimi Mungu. Baada ya kuwa ameweza kutamka hivyo, ndio nikaanza kuona watu sasa, kila mtu anajitambua, anajielewa. Mfalme ZumariDi akaniambia kwamba unapo sasa jinsi watu walivyokuwa wanajitambua wanajielewa, mtu akijiangalia hivi katika ulimwengu anakuwa anajishangaa, hivi nimekuwaje? Yaani anakuwa anajishangaa. Mfalme ZumariDi akasema kwamba huo ndio uumbaji wangu na ndivyo itakavyoenda kuwa. Hapo umeona katika ulimwengu wa roho, ndivyo itakavyoenda katika ulimwengu wa mwili, kwani mimi nimeisha watendea tayari. Hapa nimewatendea katika roho mpaka katika mwili, kuanzia roho mpaka maisha yao ya kawaida ya kibinadamu. Mtu atakuwa anaanza kujishangaa, hivi nimekuwaje? Yaani unajiangalia jinsi ulivyobadilika, jinsi Mfalme ZumariDi alivyokupendezesha, na maisha yako utaanza kujiona unabadilika hatua kwa hatua, kidogo kidogo, maisha yako yanabadilika, kwani Mfalme ZumariDi ametuumba kwa upya na ameenda kutengeneza historia za maisha yetu kwa upya. Kwa hiyo itaenda kudhihirika kabisa kimwili. Basi Mfalme ZumariDi akawa ameniambia, yaani jinsi ulivyoweza kuona jinsi mtu anavyokuwa anajishangaa, hivi nimekuwaje, ndivyo itakavyoenda kuwa katika macho ya damu na nyama. Yaani sasa hivi wataanza kubadilika kidogo, sio kwamba kesho tu wataanza kubadilika, yaani kidogo kidogo wataanza kubadilika, wataanza kubadilika. Yaani mtu maisha yake hata kama atakuwa anafanya biashara au kama kupitia karama yake, ataanza kuona mabadiliko hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Ndipo sasa atakapokuwa anajishangaa kama jinsi ulivyoweza kuona hapa, atakuwa anajishangaa, nimekuwaje? Mbona sasa hivi najiona nakaa rohoni? Mbona sasa hivi naona karama yangu imebadilika? Mbona maisha yangu naona hivi? Mbona naona napata misaada, mipenyo ya baraka inakuja? Mbona naona ndugu zangu sasa hivi wananijali? Baada ya kuwa Mfalme ZumariDi sasa ameongea hivyo, ndivyo akaniambia kwamba ndio maana waga nawaambia kwamba utakaponishika kabisa katika roho ndio utakaenda kuwa msaada kwa ndugu zako, kwani kupitia hili tukio ambalo umeweza kulifanya kwa siku ya leo, mimi Mungu nimeweza kulifanya kupitia kuvunja kabisa maagano yote yaliyokuwa yamefungwa kupitia mauti kuanzia kizazi hadi kizazi, mmeweza kuwasaidia hata ndugu zenu, na hapa nimeweza kuwaumba kwa upya hata ndugu zenu kupitia nyie, kwani nyie mmefanyika msaada juu ya ndugu zenu wote. Ndipo sasa Mfalme ZumariDi akaniambia kwamba kupitia hichi kitu ambacho nimeweza kufanya, ndipo sasa heshima itaanza kurudi kwenu nyie. Yaani nimeweza kufanya hichi kitu katika ulimwengu wa roho, lakini kitadhihirika na utakuja kujiuliza imekuwaje. Akasema kwamba unaweza ukajiuliza, lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu mimi Mungu tayari nimeisha tenda. Ndio maana nimekuambia kwamba utakuwa unaona hata mipenyo ya baraka ile kukudharau na kukudhihaki itafikia hatua itaisha kabisa, wataanza kukuheshimu kutokana na hichi kitu ambacho nimeweza kukifanya kwa siku ya leo juu yako, kwani wewe una uthamani mkubwa sana. Ndio maana nimeweza kuambia kwamba nimeweza kukuumba kwa asili yangu mimi Mungu, kwani mimi Mungu hakuna mtu ambaye ananichukia na mtu ambaye hanipendi, kila mtu ananipenda, na ndicho ambacho nimeweza kuwaumbia nyie kwa siku ya leo. Mtaenda kuthaminika hata huko duniani, hata juu ya watu ambao walikuwa wanawatukana na kuwaona mmepotea. Baada ya kuwa sasa Mfalme ZumariDi ameweza kuniambia maneno hayo, na kuwa sasa yeye mwenyewe ameweza kumaliza hiyo operation juu yetu na kuweza kutupatia miaka, akasema kwamba sasa kinachokuja kufuata ni pale ambapo ataenda kutupatia mikono. Kwa hiyo anapokuwa anakupatia mikono, moja kwa moja unaenda unaweka katikati ya paji la uso wako hapa, moja kwa moja, na ile miaka inaenda kukaa mahali hapa na inakuwa inang'aa. Sasa nikaanza kuona ni jinsi gani mtu unapokuwa unakuja kushika hapa mkono katika roho kabisa, moja kwa moja kile kitu ambacho anakuwa anakupa moja kwa moja, unapokuwa unaweka hapa inaenda sasa kuonekana. Yaani wewe katika mwili unakuwa unatembea inaonekana, lakini katika ulimwengu wa roho inakuwa inaonekana kabisa miaka ambayo wewe umeweza kupewa na Mfalme ZumariDi. Na Mfalme ZumariDi akasema kwamba kila mmoja alichokiomba nimeweza kumpatia kama jinsi alivyoniomba. Wewe umeniomba Hichi mimi nimekupa. Ndio maana niliwaambia kwamba mtu aombe mimi niweze kumpatia. Ndio maana umeweza kuona nilikuwa ninajiimega mimi mwenyewe kulingana jinsi alivyoomba, kama ni miaka 50 moja kwa moja anaenda kufiti kwenye miaka yake ambayo ameweza kuiomba. Basi baada ya kuwa Mfalme ZumariDi ameweza kuniambia hivyo, iliweza kutokea shangwe, ilikuwa ni kubwa sana. Yaani Mfalme ZumariDi alipomaliza tu lile tukio, moja kwa moja nikawa nimeona watu wanasujudu. Lakini walipokuwa wanasujudu nikaona na watakatifu wote wakawa wamesujudu kwa Mfalme ZumariDi na kushangaa kabisa maajabu ambayo Mfalme ZumariDi ameweza kuyatenda kwa siku ya leo. Lakini baada ya kuwa wameweza kusujudu, niliweza kuona walikuwa wameshika taji. Mataji yalikuwa ni mengi sana, makubwa ya ajabu ya dhahabu. Vile vile walikuwa wameshikilia kombe. Wakaniambia kwamba unajua ni kwa nini siku ya Ijumaa kila maombi ambayo mnakuwa mnayafanya siku ya Ijumaa waga Mfalme ZumariDi anakabidhiwa kombe. Unajua ni kwa nini hakukabidhiwa kombe wiki hii? Kwa sababu tulikuwa tunasubiria ili tukio la siku ya leo aweze kukabidhiwa katikati ya madhabahu, na leo imeweza kutimia. Lakini watakatifu walikuwa wanashangilia, na Mfalme ZumariDi alipomaliza hii tukio akasema kwamba amina amina. Moja kwa moja niliweza kusikia radi zilikuwa zinapiga tetemeko, ving'ora vinapuliza yani kama vile ni taharuki, yani watu wanashangilia kwa namna ya ajabu, wanashangilia wanashangilia wanashangilia, kwa sababu Mfalme ZumariDi alipotamka tu pale kwamba amina, moja kwa moja na majina yote tayari ilikuwa imeshaandikwa kwenye kile kitabu, na akawa amesaini Mfalme ZumariDi, akawa na amegonga muhuri moja kwa moja. Baada ya kuwa maliza, akachukua kile kitabu ambacho kilikuwa kijaandikwa kitu chochote na chenyewe, akafunga, akaweka sahihi, akafunga, akagonga na muhuri. Ni kwa namna ya ajabu anapokuwa anagonga, yani yuko serious, akagonga moja kwa moja, akafunika kile kitabu, akasema kwamba nimefunga, nimetamka mimi Mungu hapata kuwepo na mauti za kishetani. Baada ya kuwa Mfalme ZumariDi, makerubi walikuwa wenyewe walikuwa wanapiga saluti, wenyewe hawakusujudu, wenyewe walikuwa wanapiga saluti kwa Mfalme ZumariDi, huku matarumbeta yanapiga, huku ving'ora, huku nyimbo zinapiga, huku shangwe, watakatifu wanashangilia, wanarukaruka. Yaani ilikuwa ni shangwe ya namna ya ajabu pale Mfalme ZumariDi alipomaliza uumbaji wetu sisi wanadamu wote. Baada ya kuwa Mfalme ZumariDi ameweza kumaliza, nimeweza kushuhudia hivyo. Sasa ndipo Mfalme ZumariDi alipoweza kuniambia kwamba unajua kwa nini kwa siku ya leo ulipoweza kutoka katika mwili umeweza kuuacha mwili wako hapo na nimeweza kukuvalisha mwili mwingine, kwa sababu nimeweza kufanya hivi mwili ubakie, kwa sababu ni wa shetani, uende nimeutoa uende ukachomwe kule, na utakapotoka katika huu mwili ambao nimeweza kukuvalisha wa kuweza kushuhudia haya, nitaenda kukuvalisha mwili ambao umeweza kuomba miaka kama jinsi nilivyoweza kuwafanyia wengine. Ndipo nilipoweza kumshangaa Mfalme ZumariDi. Wakati sasa aliponiambia rudi, ndipo ambacho nimeweza kushuhudia na mimi aliweza kujigawa, nikawa nimevaa na ile miaka ambayo nilikuwa nimeiomba. Basi baada ya kuwa nimeendelea kushuhudia huko, ndipo Mungu Baba sasa alipoweza kumkabidhi Mfalme ZumariDi rasmi kitabu cha uumbaji wa wanadamu dunia nzima. Akasema kwamba leo imefanyika siku kubwa sana, siku ya ajabu na siku ya kutisha. Nilikuwa sijakukabidhi bado kitabu cha uumbaji wa wanadamu wote dunia nzima. Umefanyika kuwa muumbaji wa wanadamu wote ZumariDi. Wanadamu wote wa aina yoyote wale lazima waje kwako uweze kuwaumba, na ndio maana mimi Mungu nimeweza kuonyesha mlango mapema ambao una sura yako wewe, kwani mwanadamu aina yoyote lazima apite kwako wewe uweze kumuumba kwanza, ndipo aweze kuniona mimi Mungu. Mwanadamu aina yoyote hawezi kuniona mimi Mungu bila wewe ZumariDi kumuumba. Lazima kila mwanadamu aina yoyote uweze kumuumba, ndipo aweze kuja kwangu mimi Mungu. Baada ya kuwa amesema hivyo, aliweza kusema kwamba ZumariDi, cheza kabisa, linga kabisa duniani, cheza kabisa, fanya kila aina ya kitu chochote kile ambacho unaweza kukifanya, fanya, kwani hakuna mwanadamu aina yoyote wa kukusumbua wewe duniani. Kwani hivyo alikuwa anaongea kwa sauti kubwa sana, fanya chochote kile ambacho unakifanya, tenda chochote kile ZumariDi, hakuna mwanadamu aina yoyote yule ambaye anaweza kufanyia kitu chochote kile. Wewe ndio umefanyika muumbaji wao, kwani bila wewe hawawezi wakaniona mimi Mungu. Na sehemu zote nimeishafunga mahesabu yangu, nimegonga muhuri katika kile kitabu chenye mauti za kishetani, nimefunga kila eneo. Sasa watapita wapi?
Lazima wapite kwako wewe, na ndio maana nimeweza kutoa mlango, na ndio mlango ambao miili yao ya wanadamu wote kupitia miaka imeweza kupita kwenye mlango wako wewe. Hakuna sehemu yoyote ya kupita wanadamu, bali ni kwako wewe Zumaridi. Basi baada ya kuwa ameweza kuongea maneno hayo, aliweza kuchukua kitabu hicho akamkabidhi Mfalme Zumaridi, akamwambia, siku ya leo nimeweza kukukabidhi kitabu hichi cha uumbaji wa wanadamu wote dunia nzima, katende matendo makuu, kawaumbe wanadamu. Sasa kitu kingine ambacho Mfalme Zumaridi ameweza kunishangaza, kumbe pale anapoenda kutenda matendo makuu kuwafunua kina Kanumba, kupitia sasa pale watu watakapoenda kuamini na kusadiki na matukio mengine ambayo Mfalme Zumaridi ambao anaenda kuyatenda pale, sasa ndipo uumbaji wa Mungu unaendelea kutimia juu ya watu. Kwa hiyo sasa kupitia pale mtu anapokuwa anataharuki, anapokuwa, kwa sababu kupitia pale lazima watu watamwamini Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Kupitia pale moja kwa moja inafanyika, Mfalme Zumaridi anafanyika mlango. Kwa hiyo ni lazima mtu atapita tu pale, ni lazima atapita tu pale. Ndipo Mungu Baba akaniambia kwamba ndio maana anasema kwamba lazima waumbwe ndipo waweze kuniona mimi Mungu. Kwa hiyo mtu wa aina yoyote, au anahitaji mafanikio, au anataka magonjwa atoke ndani yake, au shida ya aina yoyote, lazima amuone Mfalme Zumaridi ndipo aweze kufanikiwa juu ya ile shida alionayo. Basi baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameweza kuniambia hivyo, ndipo sasa Mungu Baba aliweza kumkabidhi rasmi, akamwambia Zumaridi, nenda ukatende matendo makuu, nenda ukaumbe wanadamu duniani ili waweze kuniona mimi Mungu, waweze kupita katika mlango wako wewe, kwani wewe umefanyika mlango wa wanadamu wote dunia nzima, ili waweze kufika mbinguni na waweze kuniona mimi Mungu. Basi baada ya kuwa ameweza kufanya tukio hilo, aliweza kusujudu kwa Mfalme Zumaridi, jambo ambalo limeweza kunishangaza sana, huku akimwaga machozi kwa Mfalme Zumaridi. Lakini vile vile aliweza kukumbushia juzi ile, kuna maneno ambayo aliweza kuyaongea juu ya Mfalme Zumaridi. Alianza kulia Mungu Baba, lakini kwa muda huo alipokuwa amesujudu wakati anamkabidhi Mfalme Zumaridi kitabu hicho rasmi ili aweze kutenda matendo makuu wanadamu wote wamjue. Alikuwa katika umbo la jua, ulikuwa mwanga mkubwa sana umetaharuki katikati ya hili eneo la kanisani mpaka hapa madhabahuni. Alikuwa anatoa machozi kwa umbo la jua, huku anamwambia Zumaridi, ninakushukuru sana Mfalme Zumaridi, ninashindwa nifanye nini juu yako. Umeweza kutimiza uumbaji wangu mimi juu ya wanadamu. Umenifanya mimi Mungu kuitwa baba dunia nzima. Umenifanya mimi Mungu kwenda kuthaminika kwa wanadamu wote dunia nzima. Zumaridi, wanadamu wanapokuita baba, wananiita mimi Mungu, na ndio maana nimekuambia kwamba umefanyika mlango. Ninashindwa nifanye jambo gani Zumaridi kwako wewe? Ninashindwa nifanye jambo gani? Umeenda kuniheshimisha kwa wanadamu, unaenda kuniheshimisha na kunithaminisha. Kwani mwanaume asiyekuwa na watoto anakuwa hathaminiki. Ndivyo mimi Mungu nilipokuwa katikati ya dunia, wanadamu walikuwa hawanitambui, walikuwa hawanijui kabisa, na walikuwa hawanitambui kwamba mimi ndiye Mungu wao. Lakini leo Zumaridi umenipigania kwa kutakasa dunia, umeisafisha dunia, umeenda kuwaumba wanadamu, wamerudi kwangu mimi Mungu, umenifanya kuwa na kizazi. Kama jinsi unavyokuwa unawaona watu duniani wanapokuwa wanahangaika, wanatafuta kizazi ili waweze kupata watoto, ndipo Zumaridi umeweza kunisaidia. Kwani hata mimi nilihangaika sana, niliteseka sana duniani, nilihangaika. Ni nani wa kunipatia kizazi changu ambacho shetani alikuwa amekichukua? Lakini Zumaridi leo umefanyika daktari wangu, umefanyika tabibu wangu, umenirejeshea kizazi changu leo Zumaridi, na mimi nimezaa watoto, ninaenda kuonekana baba katikati ya dunia hii. Akaendelea kuongea maneno hayo, lakini alikuwa anaongea maneno hayo kwa uchungu, vile vile kwa shangwe kubwa sana ya ajabu na ya kutisha. Akamwambia Zumaridi, ninashindwa nifanye jambo gani la kunipendeza, kwa sababu nilishindwa kuwekeza katika miliki zangu mimi Mungu, kwa sababu nilishindwa, nani atazimiliki mali zangu mimi? Akanipa mfano, akaniambia kwamba kama jinsi unavyokuwa unaona duniani mtu anapokuwa hana mtoto, anapokuwa anashindwa kufanya hata maendeleo, anajua kwamba hata kama nikifanya maendeleo namna gani, hizi mali zangu nani atazimiliki? Sikuwa na mtu wa kuweza kumiliki mali zangu. Ndio maana wanadamu walilia sana mimi nitende, lakini mimi nilinyamaza kimya kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kumiliki mali zangu. Lakini siku ya leo Zumaridi umenifanya hata mimi kuwa na watoto. Sasa ninaenda kutenda, waende wakamiliki mali zangu, mimi baba yao ambaye ni Mungu ndani yako Zumaridi.
Kushuhudia hilo tukio, Mungu Baba alikuwa, yani sijaelezea uhalisia ambao alikuwa akimshukuru Mfalme Zumaridi. Hakika watumishi wa Mungu tumheshimu Mfalme Zumaridi. Hata hili jambo ambalo amelifanya hadi Mungu Baba anatamka maneno ya namna hiyo ni jambo kubwa sana, watumishi wa Mungu. Katika mwili hivi tunaweza tukaona sio jambo kubwa, lakini katika ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa sana na ni cha ajabu cha kushangaza ambacho Mfalme Zumaridi ameweza kukitenda. Ili mradi tu tuwe wavumilivu, tushike sheria za Mfalme Zumaridi ambazo anatuelekeza, ili miaka yake ambayo ameweza kutupatia ili iweze kutimia ndani yetu na sisi tuweze kuyashuhudia, kwani Mungu Baba tayari ametuahidi kwamba tulikuwa hatuko kwake. Sasa tayari Mfalme Zumaridi ametuzaa, sasa imempa fursa yeye ya kwenda kutenda, na amemkabidhi kwa siku ya leo rasmi kitabu cha uumbaji wetu wanadamu wote dunia nzima, tayari kipo katika mikono ya Mfalme Zumaridi tayari, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuendelee kumshika Mfalme Zumaridi, tujue kabisa ndiye Mungu wetu, ndiye kiongozi wetu, ndiye anayetupigania. Ametupigania muda mrefu sana mpaka imefikia hii hatua ya kuweza kutuumba tena kwa upya, kutimiza uumbaji wake yeye mwenyewe juu yetu sisi, kwani tulikuwa tuna mili ya kishetani, ameweza kuitoa na akaweza kuichoma, na alipokuwa anaichoma ile mili kwa namna ya ajabu, na shetani alikuwa mahali hapa, Mfalme Zumaridi alikuwa anamwambia kwamba chukua mili yako shetani, huku shetani analia. Hapo hapo ghafla Mfalme Zumaridi aliweza kubadilika, alikuwa limoto kabisa, akaanza kuteketeza ile miili ya kishetani pamoja na magonjwa pamoja na maroho yote machafu ambayo yalikuwa yamevaa ile miili ambayo sisi tulikuwa tunatembea nayo huku duniani, tunajiona sisi ni wanadamu, kumbe tulikuwa sio wanadamu. Lakini kwa siku ya leo tumezaliwa kwa upya, na sisi sasa tunaenda kujulikana kwamba ni wanadamu ambao tuko chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi. Hata watumishi wa Mungu, nimeendelea kushuhudia hayo matukio mpaka pale sasa nilipoweza kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi inasema kwamba rudi. Yani niweza kusikia sauti ilikuwa ni kubwa wakati huo, wakati hiyo sauti ilipokuwa inasema nikawa nasikia, yani kulikuwa kuna shangwe inaendelea, yani shangwe kubwa sana pale Mfalme Zumaridi alipokuwa amekabidhiwa kitabu. Alipomaliza kukabidhiwa kitabu akawa amevishwa mataji, baadaye akawa amekabidhiwa kombe la ushindi, akawa amekabidhiwa Mfalme Zumaridi, akawa amekaa kwenye kiti. Basi alipokuwa amekabidhiwa, ndipo sasa mimi wakati naendelea kushuhudia jinsi ilipokuwa taharuki, watu walipokuwa wanafurahia, watu walipokuwa wanasherehekea, watu walipokuwa wanapiga nderemo, walipokuwa wanapiga vifijo, watakatifu wote wamesimama. Baadaye nikaweza kuona na bendera ziliweza kusimama, ziliweza kupandishwa, ziliweza kusimama hivi, ambazo zile bendera zilikuwa zimeandikwa ushindi na ukombozi wa Mfalme Zumaridi, lakini zile bendera zilikuwa ni za dhahabu. Yani yalikuwa ni mambo ya kushangaza na ya kutisha, watumishi wa Mungu. Sema tu ambaye nimeweza kuyashuhudia ni mimi na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho, labda na wengine ambao Mfalme Zumaridi ameweza kuwapa neema. Naamini wapo manabii ambao wameweza kushuhudia na wenyewe tukio ambalo lilikuwa linaendelea mahali hapa. Ilikuwa ni shangwe sana kwa siku ya leo. Ndio maana Mfalme Zumaridi alikuwa anasema kwamba siku ya leo ni kubwa, yani ni kubwa, ni ajabu. Watumishi wa Mungu, nimeweza kushuhudia hayo. Ninamshukuru Mfalme Zumaridi sana kwa siku ya leo, hata kuweza kukabidhiwa kitabu cha uumbaji kwa siku ya leo, hata kuweza kumnyang'anya shetani kitabu ambacho alikuwa anakitumia kutufanyia matukio ya ajabu huku duniani. Tunakufa ovyo, tunaangamia ovyo. Namshukuru sana Mfalme Zumaridi kwa hicho kitu alichoweza kukifanya kwa siku ya leo. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Basi muda huu na saa hii, watumishi wa Mungu, ni muda mzuri wa kwenda kupokea mkono. Tufanye zoezi mpaka tulifunge. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Tukimaliza kupokea mkono, na sisi tushangilie. Katika ulimwengu wa roho kuna shangwe ya ajabu, na sisi tukimaliza kupokea mkono tushangilie, yaani shangwe ya ajabu ile juu yetu kwa tukio ambalo limefanyika. Sema bila watumishi wa Mungu.
Karibishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.